Kuna story ambazo zimekuwa zikitrend kuhusiana na Lolani Kalu. Lolani Kalu ni mtu ambaye amefanya kazi kwa sehemu tofauti tofauti. Imekuwa ikishtua watu, kwa hivyo watu wamekuwa wakiongelea hizi story na ikabidi sisi kama LavishHat TV, ambapo hapa ndo pana habari na pana uhondo unaokuhusu wewe mtazamaji wetu, tukaona si kesi, washa vipi tumtafute. So story na safari ikaanza ya kumtafuta Lolani Kalu anapokaa, na safari ya kama kilomita 45 hivi imeanza na tukaenda kumtafuta hadi kwake nyumbani, lakini kabla ya nyumbani kwake tumepita katika ofisi zake,
Lavish Hat. Yaani nyinyi mnatoka Lavish Hat.
Maandiko ya maji kasha tunaongea vizuri.
Tunaongea. Oh. Na hawa ni crew yako.
So Lavish Hat Media ndio huyu. Huyu ni crew yangu pia tunafanya kazi. Kwa mzee kwa hizi ndevu kwa mwanzo ndio sawa kabisa. Hizi ndevu kwa mwanzo ndio vizuri kabisa.
Sasa karibuni ofisi changu ni hivi.
Haina neno, tutapita hapo tupige story mbili tatu.
Hata hata pengine.
Sisi kuangalia vile imekaa pia si vibaya.
Karibuni muone.
At least tuangalie utamaduni.
Hii ni props. Watu wengi wanaandika scripts alafu hawatafuti props. Wanaenda kwa act. Alafu mtu umepewa part ya wewe ni mkulima, umepewa part yako una. Alafu ukifika pale location watu wameset cameras. Alafu sema sasa hatuna jembe. Hapo on location ndio sasa ndio.
na baada ya kutoka kwenye ofisi zake
Atuelezee ni yapi ambayo imemsibu. Je, ni kweli maisha yalimpiga chenga na nini ambayo kilitokea, ikawaje? Kwa hivyo leo tuko na Lolani Kalu katika set na lengo kubwa ni kufanya exclusive interview na yeye ili kuweza kuthibitisha yale madai ambayo yanaendelea katika mtandao wa kijamii hizi. Kwa hivyo kaa ange na sisi kama LavishHat TV tuko hapa kukuhabarisha. Thank you so much. Andamana nami mpaka ndani tuweze kukaa naye tupige mastori tujue nini kinachoendelea.
Mambo vipi bro?
Salama kabisa.
Huyu nitamuita mzee wangu, at the same time nitamuita baba, bro na kila kitu. Pole kwanza kwa masaibu ambayo yameweza kutokea na hali vile zilivyokuwa ziko.
Si masaibu, ni malimwengu.
Ndio, Malimwengu na Lolani.
Sasa malimwengu na masaibu ni vitu viwili tofauti, lakini yanakaribiana karibiana tu.
Ndio. Ndio.
Naam, inategemea vile utakavyoyachukulia. Na ni sehemu ya maisha ya kila mtu, haiwezi kuchagua huyu asipate na masaibu na huyu apate na masaibu. Anaweza kuwa rais wa Marekani na akapatwa na masaibu ya malimwengu hayo.
Ndio. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo.
Ni mambo ambayo yapo hayo.
So haswa kiukweli ni nini ambacho kimetokea katika maisha yako?
Kwanza kabisa lazima mimi huwa napenda sana kutoa salamu zangu kwa njia ile ambayo mimi niko na ambayo inaelezea kipaji changu. Mimi ni mshairi, naitwa Lolani Kalu, na naweza kuwasalimia watu angalabu washairi wenzangu na watu wanaopenda mashairi kwa shairi moja tu kidogo tu ambayo litatukumbusha mbali zamani hizo za mbali, zamani za mzee ambaye alikuwa ni Mgiriama miaka ya 1880 na 800 huko nyuma.
Ndio.
Anajulikana sana katika ulimwengu wote.
Ndio.
Alikuwa anajulikana kama Muyaka bin Haji.
Ndio.
Nafikiri mmeshamsikia Muyaka bin Haji. Na maana ya kwamba anawasalimia kupitia lugha ya Muyaka bin Haji ni kwamba kila kitu kiko pande mbili mbili tu saa zote. Kwa hiyo kuna masaibu, kuna malimwengu na hivi na hivi na hivi. Na yeye alisema Muyaka bin Haji, simba ndume na wambuji sikizani na tongoa, na ketele vitongoji na safari za mashua, leo nakumbuka mbiji ya kutweka na kutua, ai pato na mpewa litakapokutana, ai mpewa na pato lipalo mtu kukua, angawa mwana mtoto wa kutishiwa kacheo, akiwa na upasito wa kutamani ukiwa, ai ndwele na afua itakukutana, ai afua na ndwele kwa mwenye nao utusha kenda mwendo wa kule, ili kutaka wadhisha
Mimi lost.
Nimepotea.
Mimi nimepotea.
akiona anashasha akatamani kushasha, na ili kutakawadhisha. Ai roho na maisha yatakapokutana, maisha na roho ya mtimpo kiumbe, humshukuru Rabahu ni upepo mpambe, kesho mbele za ilahu sirati simpambe, ai janna na kiumbe tutakapokutana, ai kiumbe na jana mwanzo wa stakirio na kuuza insana tumwi agufirio, apendalo akaona kwa kula tamanio, ai furaha na moyo itakapokutana, Moyo na furaha kwa alonayo unawiri, ikamwelea raha apendalo kaamiri, akiwa mtu maliha basi zagewe na shari ayudi nambari tapokutana ambari naudi nyoshi za tumwa habibu atumeao abadi kuandikiwa na thawabu tena hudali muradi apendalo likasibu fedha na dhahabu itakapokutana. Dhahabu na fedha vitu vilivyo mfano watu hutoa karidha hapi mwende ile tunu watoao ni baadha wala si kufa hukuno aingano na shairi la miaka ya 1800
Sasa hii ni shairi
8.
kabla Kiswahili hakijaathiriwa na Kiarabu, ambapo liliandikwa na Muyaka bin Haji kwa mambo mawili mawili.
ndio.
Manake mimi nimepotea, hiyo Kiswahili
Umepotea wapi?
Hicho
imechanganya.
Si ni mambo mawili
Kiswahili pia.
Changanya kabisa.
mawili, The Pair. Mzungu mmoja anaitwa Charles Taylor alitafsiri shairi hilo la The Pair kwa Kiingereza, na ni shairi la beti 19 hivi
Ndio.
Beti 19.
ambalo at least wale washairi angalau wamepata kidogo.
Ni
Kwa leo
Haya, naambieni sasa, mwasemaje?
labda tuseme shukrani kwanza na ni asante wewe kutukaribisha katika maeneo yako, na kilichotuleta huku ni story ambazo zimekuwa zikiendea katika mitandao ya kijamii
Naam.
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 kwamba Lolani amefulia, Lolani maisha yamemsumbua, Lolani hali zake
Ehe.
Sasa hii hali zimechanganyikana, sio vile ambavyo zilikuwa.
zimechangamika, Lolani yani mambo mengi sana stories zimeongea.
Na ni sasa hiyo ni sasa kichwa cha habari hicho ndio nimewambia ni masaibu.
Masaibu yale.
Malimwengu,
Masaibu ama
Malimwengu,
malimwengu, masaibu tofauti sana.
malimwengu, masaibu tofauti.
Ni malimwengu.
Naam, naam. Sasa hayo yote ni lazima yanawakumba waja.
ndio.
Kama mimi ambaye mwaniangazia sasa, mimi nimekuwa mwanahabari kwa zaidi ya miaka 35.
Ndio.
Wa NTV Nation Media.
Sio kwa NTV, nilianza nikiwa na miaka 20 katika kituo kimoja tu, kilikuwa ni kituo kimoja tu kinajulikana kama Sauti ya Kenya, mwaka wa 1985. Wakati huo watu walikuwa wakiingia katika vituo hivyo kwa sababu ya talent, talanta zao.
Yeah.
Sasa kwa hivyo nikaingia moja kwa moja hapo, nikawa nikaogelea katika bahari ya sanaa na utamaduni na mambo kama hayo, kama mwandishi wa vipindi na pia mtafsiri wa habari. Na shirika hili hiyo VOK ilipokuja kwa ilikuwa Voice of Kenya, ikija kuwa KBC ni mwaka wa 90, nikaajiriwa kama mwanahabari.
Ilikuwa Voice of Kenya. Voice of Kenya, VOK.
Lakini wakati huo tayari watu walikuwa wamenijua kwa sababu nafanya vipindi kama Vituko na kina mzee
Sauti yako yavutia. Mbona mtu hata mimi sauti yako imenivutia hapa sana.
na vipindi vingi tu hapo vya redio. Mimi ni mwandishi wa vipindi vya redio hasa Ushikwapo Shikamana, Ndimi za Wahenga, vipindi vingi tu nimeandika. Sasa kwa hivyo baada ya hapo nikaingia National Theatre, nikawa mwigizaji tu wa michezo ya kuigiza na zile set books na nini, vitu kama hivyo. Alafu ndio nikaingia Nation Media Group. Huo ni mwaka 1999, nikafanya kazi kwa miaka 17 na nikastaafu nikiwa na umri wa miaka 56.
Miaka 56. Unajua ninavyokuwa na huka miaka 56.
Sasa hivi nilikuwa miaka 55, pole. Kwa hivyo ni miaka mitatu iliyopita ndio nilikuwa na miaka.
Na tukiangalia
Kwa hivyo turudi nyuma, kwa hivyo nilizaliwa mwaka wa 1965.
1965.
Saa 6 usiku siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 5. Ndivyo ilivyokuwa na babangu.
So masaibu yako kama masaibu venye yamekuwa yakizungumziwa yalianza kukumba vipi, labda ama situation ilianza vipi because maisha yako mengi yamekuwa Nairobi.
Na ndio. Sasa mimi babangu mzazi, mimi ni mzaliwa hapa tulipo Kaloleni.
Yeah, alafu
Unaona eh? Sasa babangu mzazi alikuwa ni fundi wa mifereji na alinunua shamba kubwa tu mahali panaitwa Kizurini, kilomita 3 kutoka hapa.
Ndio.
Sasa mara tu nilipostaafu aliugua kwa muda wa mwaka mmoja. So kwa hiyo mimi nikawa karibu karibu sana na yeye kwa katika mambo ya kumuuguza. Ikasadifiana na kustaafu kwangu.
Mhm.
Manake nilitoka vizuri Nation. Tungependa kurekebisha usemi wa mambo ya mitandao ya kijamii kufikia hapo. Mimi sikufutwa kazi na Nation Media Group. Nation Media Group nilifanya kazi nao vizuri, nilistaafu vizuri, mpaka sasa na uhusiano mzuri sana na wao.
Okay.
Na wala hawakuninyima haki yangu.
Kwa hivyo ni ukweli kuwa wewe haukufutwa kazi, ulitoka mwenyewe, ulistaafu ulistaafu.
Kustaafu kwa muda Nation Media Group.
Nation Media.
Kwa ningependa kurekebisha mimi mwenyewe hapo, kwa sababu watu kadhaa wamesema kwenye mitandao ya kijamii
Mambo mengi
Mambo mengi
kwamba
yamezungumziwa.
yamezungumziwa.
alifukuzwa huyu kazi.
Alifukuzwa, alifutwa kazi.
Alifutwa.
Alifutwa kazi. Hapana, Nation Media Group nilifanya vizuri sana na nilipata kiinua mgongo changu kama kawaida, kama wenzangu vile walivyopata. Unaona eh? Na ikasadifiana na kuugua kwa mzazi wangu.
Mzee.
Kisha ikasadifiana na ununuzi wa ardhi kwa ajili ya kuhakimu jamii yangu.
Okay.
Ikasadifiana na kupoteza pesa kwa sababu ya uaminifu ya marafiki. Unaamini mtu ndiye anasimamia kampuni ya ujenzi, alafu ukamwachia fedha.
Asikusaidia
Alafu kumwachia fedha ajenge mpaka ikiiva nyumba aje akupatie funguo.
Alafu apotee.
Oh.
Alafu ikifika katikati, yani nyumba haingiliki, hakuna milango na madirisha na nini, apotea awe hapatikani. Sasa kwa hivyo na mimi kwa hivyo siko na hiyo concentration kule, kwa sababu huku nauguza. Sasa masaibu yalianzia hapo. Kwa hivyo familia yangu ikabaki kwenye rental, yani nyumba za kupangisha.
Kukodisha.
Na mimi sina kazi tena. Hata kama nina pesa ngapi, si lazima zitaisha tu.
Huwezi, lazima zitaisha.
Na mahitaji yao, wanasoma watoto.
Wanakula.
Na unajaribu kuwekeza mahali hapa na pale. Kwa hivyo sasa jambo hilo sikufuatilia sana, niliachia Mungu.
Okay. Labda nikikuuliza katika hapo katika masaibu na baada ya kwamba umeenda kupata na fursa kuweza kupeana mtu kudhamana kwamba akufanyie jambo ukijua retirement yako itakuwa na manufaa fulani kwa familia.
Kwa hivyo ama kwa kukimu kukaa bila kukikaa kwako, si ndio vyema.
Kutakuwa huna bughudha, uko vizuri, huna stara nini na
Lakini sasa nina gofu tu la ghorofa ambalo haliingiliki kukaa.
ndio.
Nahitaji tena nitafute pesa ambazo ni kama laki kadhaa tena
Malizi.
Ndio. Tetesi, ndio.
ambazo hazipo.
Tetesi zinadaisha kwamba baadhi ya mambo ambayo yamekukumba na changamoto ambazo zimeweza kusukuma wewe kufikia katika hali hii pia yamekuja kutokana na mke wako ambaye ni mama watoto.
Kana mke wako ambaye ni mama watoto.
Labda hizi hali zina ukweli gani?
Huo nao ni si ukweli.
Kwa hivyo
Kwa sababu asemekana alichukua mali ndio akaondoka nayo, sijui akakudhulumu nini. Yaani hizo ndio tetesi ambazo zinakuwa.
kudhulumu, yani hiyo story inasemekana kuwa mkeo alikudhulumu kwa hali ambayo isiyofaa. Na kwenye mitandaoni
Mimi tunavyozungumza niko na mke wangu vizuri na watoto. Hatuna ugomvi na hakuna shida.
hamna shida.
Hata sasa hivi baada ya kumuuguza mzee alipofariki, mke wangu na watoto walizika, na alafu tukaka hizo tetesi nazo pia nazo tunaziondoa hizo.
Kwa hivyo hizo tetesi ni urongo.
Okay. Sasa
Kuna tetesi zingine zimesema kwamba alikuwa mlevi sana.
Ulikuwa mlevi sana,
nilikuwa naja hapo hapo, ulikuwa kupiga sheshe,
Na
ulikuwa anywa
kupiga
mlevi na
sana,
sherehe nini, hivyo vimada.
nini na mnaona ndio pia starehe na nini na nasa, lakini tuliambiwa kwamba lakini watapenda sana starehe hawa binadamu.
ulikuwa wapenda raha sana, starehe na nini. Binadamu lazima tuzungumze. Lazima.
Basi mimi hapo napo naweza kupakanusha, ni madai tu yale ya kwamba kwa sababu ya matokeo haya ya social media. Na mimi sasa, mimi ni mwanahabari, ni mtu ambaye ninapokea watu na wakija siwezi kuwanyima ruhusa kupiga picha na wao.
Kweli.
Na kupiga picha na wao, alafu wakituma zile picha kwa mitandao ya kijamii, wanaandika mambo yao
Wanaandika mambo yao.
Mambo yao.
kwamba huyu kwa hivi alifutwa kazi, hana hata simu nzuri.
Ama kutwa kazi, fanya nini?
Na mimi sasa ukiniambia tuzungumze, si ati tupige picha. Sitakwenda ni muombe yule simu ndio nije nionekane eti kwa ili nionekane
Kwani picha mengi sana jamani.
Kuna hii ombi ambalo umeweza kuliweka katika mitandao, labda maana nimepita pita katika kurasa nikajaribu kuangalia hii hali ina ukweli kiasi gani. Nikaona kwamba umeuliza endapo utasaidika uweze kupata kipakatilishi ama let's say computer ambayo iko na good capacity in a good way, na uweze kupata pia kamera ambayo itakuwa nzuri kwako, labda wafadhili kushika njia ile unaweza ukajimudu labda.
Itakusaidia. Unaweza
Sasa mimi siwezi kununua vitunguu na nyanya nianze kuuza.
na nyanya
Sina tajriba hiyo.
Ndio.
Tajriba yangu iko kwenye hivyo vipindi.
kwenye sanaa sana.
Sasa hivi nimekuja nyumbani najishughulisha na kukuza vipaji vya hawa wadogo ambao wanaturithi sisi. Kwa mimi kazi yangu nafundisha mambo ya Mambo ya mashairi, mambo ya sanaa na utamaduni ndo kazi yangu hiyo nafanya. Kama nilivyosema nilipokuwa pale ofisini, ninakusanya props za kuwasaidia hao pia wanataka kuact movie, unaona hapa na pale, unaona, lakini hawana props, hawana ule ujuzi wa sasa. Kwa hivyo hapo ndipo nilipo. Sasa kwa hivyo nilipoulizwa namna hiyo, nimesema mtu kama ana njaa alafu amekuja umwambie aseme anataka umpatie samaki, umpatie samaki atakula kesho hana.
Nataka kula nini? Itamaliza.
Lakini mpatie ndoana ya kuvua samaki mwenyewe, atakuwa anavua kila siku.
Atakuwa anakula kila siku.
Kwa hiyo mimi nikasema mimi kwa uchache basi laptop yangu ili crash, nikapata laptop inaweza kuwa vizuri sana na kamera ya kisasa ambayo ukiweka cable hivi waweza kwenda live mtandaoni ukastream live na alafu nitafanya kwa vile vipindi vyangu ambavyo wamefanya kuja kuniomba virudi hewani ndo wakaniona.
Saidia. Waweza ingia live, stream live.
Unaona visipotee. Gumzo mitaani, malimwengu tukapashikamana kali na kalu nini we wavione angalabu.
Kali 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 na kalu, kali na kalu, malimwengu.
Na
Sasa nikasema basi nipeni vifaa nitaogelea mwenyewe kule mbele.
Mhm. Nipeni vifaa niweze
Akasema na corona hii hakuna mtu anaweza. Ni fashion ngapi? Sema mwa kamera ni kama 250,000 hivi. Nani atapata 250,000 hizi na corona hii?
hakuna.
Kila mtu ana shida.
Shida zake.
Haya masaibu mnaozungumza si yangu mimi peke yangu, kila mtu ana masaibu hayo. Hajui hata shule zikifunguliwa atapelekaje mtoto shuleni, hajui.
Shuleni.
Sasa kwa hiyo nikamwambia basi mimi ninunulieni. Sema basi sasa tukichanga changa huyu shilingi 10, huyu shilingi 20 tutapata hiyo, alafu itakuwa ni yetu, si hata si yangu.
Zitafika. Zitapata.
Taiweka hapo mtandaoni, sema hii ndio kamera ilichanga wamechanga. Kwa hiyo sasa mimi naenda Kisumu, naenda Marsabit, naenda wapi na kamera hiyo? Wale wakulu waliochanga watakuja mbele ya hiyo kamera. Sema ni yetu, mimi nilichanga 50 na hii na mimi nataka kuonekana na nini.
Watakuwa.
Sasa itakuwa vizuri vile.
Kwa namna moja ama nyingine, kuna vile ushawahi juta tangu uanze katika tasnia ya media mpaka muda huu
Ya media,
La hasha, la hasha.
umefika?
Ni nzuri sana kwa sababu hata kama ningekuwa mtu mwingine angekuwa amepatwa na kile kinachojulikana kama depression, sijui na nini,
angekuwa unajificha, ungekuwa
Stroke nini hizo,
umekwenda. Lakini sasa mimi kila kukicha na yaweka nyuma masaibu hayo, namweka mbele Mwenyezi Mungu, naenda kufundisha, naenda kuswali, naenda kufundisha drama na comedy.
swali.
Haya yatanipata wapi mambo haya? Mpaka jioni nifanye kukumbuka tu, hatujala, nipe 200 hapo kama kuna rafiki yangu.
na
Sasa kisa ambacho kilifanya mpaka nyinyi mmekuja ama media
Media zika.
media zikaja,
zikaja na hiyo, mimi bwana niko shamba kule nafanya ukulima na najenga kituo cha utamaduni.
Ukulima.
Napenda sana sanaa utamaduni, na ndio story nilikuwa nikifanya. Kwa hiyo nataka kufanya yule forgotten legend wetu anaitwa Mipo.
Yeah.
Sasa najenga kituo kinaitwa Zamila, cha mila na utamaduni wa Mgiriama na wale makabila mengine waje wajenge nyumba za nyasi na nini na nini. Sasa kunatakikana kulimwe na nini. Sasa nikatoa nafasi ya watu ambao ni jamii wa karibu, tuchimbe mashimo ya kupanda migomba ile na nini. Nikitegemea kwamba nilikuwa nimefanya kibarua mahali cha mambo ya hizi, itatokea niwalipe. Wakafanya hiyo kazi ikawa wananidai kama shilingi 4,000. Sasa ikachelewa ile pesa. Ilipochelewa wao hawakufanya subra, wakakimbia mbio mpaka police station wakaenda kunishtaki. Sasa nikaandikiwa barua kwamba unaitwa. Nikaenda kule police station. Nilipofika police station, vipi? Sema hawa ni kweli wananidai shilingi 4,000. Naomba tu basi toa muda hapa ili
wajue kuwa utalipa,
Tutakuja kulipa lini?
wewe utalipa. Nikatoa muda kwa kutumai kwamba ile pesa itakuwa na nitalipa.
itatoka na utalipa.
Aliyenisaidia sana ndio kisa cha kujuana na hostess wetu Hassan. Unaona? Anasema wewe mimi nakujua wewe si Lolani kwa na si kwetu ni pale na nini na nini.
Lolani Kalu wewe.
Anasema basi
Akayamaliza,
akasaidia na kuwatuliza wale, na kweli ilipotokea sikupata heka heka ya kuwekwa seli, lakini angalau
Tuliza nini?
angalau lisaidia.
sasa hapo ndipo akasema, na wewe kwani una shida gani? Nisema mimi sina shida yoyote, mimi niko sawa tu. Sina neno. Hata saa hizi nilikuwa naenda dukani, lakini nimekuja hapa sina dukani kumnunulia mamangu dawa, ajisikie vizuri na nini. Unaona mamangu mzazi. Mamako ana miaka mingapi? Miaka 90. Sasa akanisaidia yeye mwenyewe.
Na ile kununua paracetamol hata sina pia pesa kama hizo. Sasa yeye akapiga picha na akawajibu, akawatuma ile picha kwa rafiki zake kwa nia safi kwamba nyinyi mlisema Lolani Kalu, wengine wanasema alifariki, ndio huyu hapa hata niko naye. Hana neno ila ana masaibu tu, hata mamake ana si na nini, unaona, japokuwa si ati serious anaumwa sana.
Mgonjwa na ndio.
Ningependa kurekebisha hapo pia kwamba ati huyu tupatieni pesa mamake ni mgonjwa na nini. Ni ile tu ilikuwa imekuja imetokea kweli, niko njiani naenda kununua dawa na sina hata hizo pesa za kununulia dawa. Sasa picha kama ile sikuweza kuikataza mimi kuingia kwenye mtandao na wala sikujua kwamba italeta impact kubwa. Ikaenda kwenye mtandao kwamba huyu mnamjua, basi jameni, kama mweza kumsaidia simu msaidie, simu mnamjua. Sasa fan base wakakumbuka kwamba sasa yuko wapi? Yuko wapi? Ndio kisa cha sasa kila mtu kunipa
Sisi kuwa hapa cha wewe kujulikana, kila mtu kuandika lake.
Kujua sasa.
hiyo, kila mtu akaandika lake na hivi na hivi, lakini pale kwa kusema watanisaidia kupata madubu ashika haya mlionayo
Na labda ndio itakusaidia zaidi. Na labda nikikuuliza, ulikuwa na marafiki wengi sana haswa kutoka pande za Nairobi, kila mahali, hata sasa uko nao.
kila mahali, hata sasa niko nao
Labda hao marafiki wale ambao wamekuona labda kwenye hali hii, bado unawasiliana nao na labda kuna vile ambavyo wanakusaidia?
tunawasiliana, wapo baadhi wanaonisaidia hapa na pale na nini, unaona. Lakini inshallah, kwanza jambo la kwanza mimi ni mtu wa kupenda kuwasaidia watu wengine tu wapate namna nzuri, unaona. Niko na nia na madhumuni ya kufanya kipindi kinachoitwa Chimbuko la Uislamu huku kwetu na kila mahali mashambani, mashinani, kuna watu wako kwenye hali nzito nzito tu hata kushinda hii yangu, ambao wanajua chimbuko la Uislamu na nini vilikuwaje na nini mambo kama hayo.
Ndio. Sawa, sisi kwa sisi ndio
Nikipata kifaa kile ambacho nimeomba nipewe, ambapo watu wamejitokeza wanasema watanisaidia na kifaa kile, nitashukuru na nitawaonyesha.
upate Mimi nishukuru.
Na labda kama vile ambavyo ulikuwa mwanahabari, ulikuwa mtunzi, bado hata sasa hivi bado ni mtunzi.
Hata sasa naendelea, mimi ni mwanamuziki, msanii, mchoraji, mwimbaji, mtungaji wa nyimbo, mshairi, nina vifaa vingi tu, naam
Ndio. Labda sanaa ni kubwa, si ndio? Labda unajivunia je kuwa mwanasanaa?
sana,
Unajivunia ama pia unajivunia kuwa, yani hauregret chochote kile ambacho umefanya?
kabisa kabisa, kwa sababu hata sasa hivi naandika kitabu cha Kiswahili cha nadharia ya muziki, inajulikana kama music theory.
Sawa.
Amda.
Maybe
Alafu ndo tuendelee mbele. Na mimi naweza kusema kwamba nashukuru sana kwa sababu ya kile Waswahili walivyosema, nizike ningali hai, kwa
Ndio.
Kabisa.
sababu ninaona sio mimi nimefariki ndio wewe unakuja
Ndio watu wachana.
Ndio unakuja.
kuniwekea maua kwenye kaburi, nitayaona wapi hayo? Ama univishe vitu vingine hapo. Sasa hivi bado ningali hai, basi nizike
Bado ungali hai, mtu
Sasa
ningali hai.
hajakuzika ukiwa hai.
kitu cha mwisho cha nataka mimi ni your closing remarks to your fans, eh?
Yeah.
You have so many fans, unaona simu yako kwa very busy, unapigiwa kila baada ya dakika mbili.
Uko very busy.
Kwa hivyo kamera ndio ile pale, dakika zako kadhaa zungumza kabisa na wale wa mashabiki zako na kila mtu akusikia kwenye ulimwengu.
Nimesema nizike ningali hai, ndilo jambo ambalo nimelisema kwa mashabiki wangu. Nashukuru sana kwa kima kile ambacho kwa kufikia sasa wamejaribu kunisaidia, wamenisaidia haswa ili nitoke tena. Vipindi vyenu mtavipata kwa wingi tena, kwa sababu nikiwa na nyakaso hii basi mimi nitatengeza vipindi hivi na vitaonekana hata kwenye mainstream media, wapi wapi vitaonekana, kwa sababu kipawa bado niko nacho na vipindi vile niko navyo.
Hakiozi, kipawa kipo.
Na hii ni LavishHat TV.
Kwa hivyo
Kwa hivyo subscribe kwa hii channel, na utaona kwa kikamilifu kabisa mambo mengi tu, si yangu tu, lakini ya watu wengine, ambayo inakuja hapa katika kituo hiki cha mtandao wa kijamii.
Ndio. Asante.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zozote. LavishHat TV ni uhondo unaokuhusu.